Unajua hicho ndo kitu kenye Gen Z ilikuwa inasubiria, ndugu yangu, na wananchi wote walikuwa wanasubiria. So angeenda hiyo upande ya opposition, nchi ingeisha. Kwa sasa ingekuwa wananchi wangesubiri tu mzee alete, angeenda Kamukunji aseme haya watu wangu, unaona uchumi ni mbaya nini nini, barabara ianze, maaskari waanze kupiga wananchi nini nini. Ni kama hizo maandamano kenye inakuwaga.
Let me ask you, before you proceed, bro, let me ask you then, why do you think hakuingia kwa government maybe kusaidia Kenya wakiwa pamoja na Kalonzo, wakiwa pamoja na Wamalwa na wale viongozi wote wa Azimio?
So First, unajua kitu cha kwanza aliambia Kalonzo. Unaona? Si alizunguka akiconsult pia kina wachana na hii consultation ya sahi kabla agenda AU. Si unakumbuka alikuwa na hiyo wakati akitaka kuingia kwa government alikuwa na mikutano akaenda sehemu ya Kakamega, lakini opposition walikuwa wanakataa, kina Kalonzo walikuwa wanakataa, wanaipinga. So unajua pia ni siasa ni interest. Tuwezi kataa alienda pale pia kuona interest yake na kupata finance ya kusimama 2027.
Yes.
So siasa ni interest pia, unafaa uangalie siasa ni interest na unatumia resources. So wakati Kalonzo pia waliangalia upande yao, wakaona sisi tukienda ile upande ufuasi wetu itapungua kabisa, wacha tukane upande wa Gen Z ndio tupate mileage ya siasa. Unaona?
Yes.
Lakini mzee yeye upande yake yeye amejua kwamba baada ya miaka amekuwa akienda huko handshake. Lakini bado akitoka kwa hiyo handshake bado umaarufu yake inakuwa imesimama. So pia pale tuwezi kataa alienda kuangalia pia tumbo yake pia iko hapo. Cause interest yake first lazima tumbo ikue.
That's true. That's true, bro. Endelea, endelea tu.
Second, yeye lazima kuwania president inahitaji resources. Lazima utengeneze. Kama unaona mtu kama Kalonzo, my friend, hawezi tembesha ndege sita bana juu ya anga, watu tofauti wakienda kumkampenia. Mtu kama Kalonzo huyo niambie, rally peke yake kenye unajua rally unaweza chukua watu kama kina Babu, uchukue kina Sifuna, uchukue kina nani, waeke gari mafuta waende wakufanyie campaign.
Yes.
Lakini Kalonzo ye mwenyewe, ye binafsi ye mwenyewe hiyo potential ye mwenyewe hana. Ye mwenyewe hana hiyo resources pia kufanya hiyo nini. Lakini mzee first atafute resources na pia ako na wale wenye wanajitolea kama kina SK Macharia, watu wako na pesa. Wanajitolea kutoa pesa zao usimame. So mi naona first tumbo yake pia interest yake ipo hapo. Na second ni ile aliangalia nchi. Nchi ingechomeka. Unajua nchi ikichomeka utarule nani? Utaongoza nani? Hakuna utaongoza. First kama hii Gen Z Kenya walienda parliament. Hiyo momentum ikiendelea, mzee angekuja hii pande nyingine, hiyo momentum iendelee. My friend, hakuna nchi tungekuwa nayo. Ingekuwa kama Kongo huko.
And that's true, that's true. So maybe kwa sababu ya muda, ndugu yangu, na maneno yako mazuri, unaweza malizia ukiambia Wakenya, what can you maybe request and if possible advise Kenyans people to do?
What I can advise Kenyans is that let be patient, tukuwa wapole, tuangalie hii handshake ambayo mzee ameenda huko italeta manufaa gani. Tukiangalia kwamba kuna zile vitu ambaye mzee ameenda huko na zikaanza kutekelezwa, kama tuangalie, ameenda huko abduction imeisha, hakuna mtu ambaye ametekwa nyara. Tuangalie ameenda huko maneno ya ID imetolewa, kuchukua uchukui na pesa.
Imekuja kama vile ambavyo ilikuwa tu. Ameenda huko SHA ikarudi ikafanya kazi, ama wakabadilisha ikarudi ile NHIF. Sasa ndo Wakenya tukae chini tu.